Swala la maji, ninajua kuna kampuni ya Kichina inafanya kazi hiyo, kazi haiendi spidi nzuri, wameshatengeneza 30% tu. Hao makandarasi wako hapa. Mradi wowote ule wa barabara wa maji huwezi ukapewa bilioni 10 wakati hujafanya chochote. Kandarasi anatakiwa afanye kazi, aproduce certificate, na certificate ndizo zinalipwa. Wana certificate ngapi hazijalipwa? Contractor huko hapa au consultant? Eleza haraka, kuna certificate ngapi ambazo zimekamilika ambazo hamjalipwa?
Bado certificate moja, Mheshimiwa Rais.
Sasa certificate moja maana yake unaweza ukalalamika mradi. Nataka kazi ifanyike.
Sawa Mheshimiwa.
Umenielewa? Wewe ni consultant.
Na ni mkurugenzi wa mamlaka ya maji mjini Mwanza, ndio tunaosimamia mradi.
Kwa hiyo unafanywa by force account.
Kuna sehemu ya tunatekeleza kwa mkandarasi na sehemu ya force account
Kandarasi anategemeza kwa kiasi gani?
kwa bilioni 9.4 Mheshimiwa Rais.
Na mradi wa na nini?
Kwa upande wa force account ni bilioni 6.3.
Sasa tatizo ni wapi? Force account imepewa kiasi gani?
Force account bado hela hazijaletwa Mheshimiwa Rais.
Hata senti 5
Zimeletwa tu kwa ajili ya maandalizi ya awali mbili kwa milioni 150.
kwa ajili ya mobilization.
Maandalizi ya awali Mheshimiwa Rais.
Certificate iliyokuwa produced ni yako au ya contractor?
Ya contractor Mheshimiwa.
Sasa kinawashinda nini? Mkataba ni wa miezi mingapi?
Mkataba miezi 13 Mheshimiwa.
Imeshatimia miezi mingapi sasa?
Sasa huu mradi unatekelezwa kwa kusanifu na kujenga. Kulikuwa na miezi mitatu kwa ajili ya kusanifu, alafu na ile miezi mingine.
Wewe bana, mimi usinidanganye kwenye mambo haya. Ninafahamu mambo ya design and construct method. Ninafahamu kama ni miezi 13, yote hiyo ni pamoja na kudesign and construct method.
Sawa Mheshimiwa.
Ndio maana nauliza miezi mingapi imeshapita sasa hivi?
Sasa hivi imeshapita miezi 7 Mheshimiwa.
Sasa kama imebaki miezi 7 imepita, imebaki miezi 6 na percentage mliyofanya ni 30%, hiyo miezi 6 mtamaliza hiyo kazi?
Miezi 6. Miezi 6. Tunahakika tunamaliza Mheshimiwa.
Mtamalizaje miezi 7 yote hamjafanya kitu kikubwa?
Tutamaliza Mheshimiwa. Tunakuahidi. Hapo.
Mkataba wenu ni kiasi gani? Can you speak English?
Yes, English.
Yeah, what's the cost of the contract?
It's cost 4.8 million.
4.8 billion.
Yes.
How many certificates you have produced?
Included the advance, now it's up to,
Including the mobilization money which you have received during the mobilization time.
yes, it's two certificates.
2?
Two certificates.
You have 2 certificates. How many of them have already been paid?
The first one already received.
Pardon?
The first one already received.
The first one is received.
Yes.
So why you don't want to finish the project according to the contract?
We want to complete the project within the time. We guarantee that.
But you've spent it on the site more than 7 months and you have just left with 6 months. It was supposed the job to be 50%.
Yes.
Now it's only 30%. How can you prove to this multitude that you are going to finish this job?
We will increase the more powers and more energy to speed up. We
Unajua tatizo la watu bana. Sasa wewe wa serikali na contractor, imeshapita miezi 7, hamjafikia kazi hata nusu. Watu wa hapa Kyaka wanahitaji maji. Swala la pesa zipo, lakini muanze kufanya kazi usiku na mchana. Na huu mradi nitaufuatilia mimi mwenyewe, na msipoumaliza mwafa. Nani mhandisi wa maji hapa wa mkoa? Wewe huyo huyo ni wa nini wewe? Haya, RUWASA iji RUWASA. Kwa nini maji mkandarasi hafanyi kazi kwa spidi na wewe upo?
Mheshimiwa Rais, ni kwamba mkataba wake ulikuwa ni wa kudesign and build. Kwa hiyo alipoteza miezi 3 ya kwanza kwa ajili ya kudesign, lakini kwa kuwa bado anaendelea kutekeleza na ametuahidi kwamba ndani ya mkataba wake alionao ataweza kukamilisha kazi ambazo amepanga.
Sasa kama ni design and construct, mmejuaje kama gharama ni bilioni 10 na kitu? Nijibu, wewe si engineer.
Ndio mheshimiwa.
Si mkataba ni design and construct method?
Ndio.
Ndio. Mmejuaje kama gharama ni bilioni 10 na kitu? Na ndio maana huyu mwenzako anasema ni bilioni 6 za contractor. Yeye anasema ni 4.8.
Mwanzoni tuliandaa schedule of requirement tukampelekea ili ajaze. Baada ya
Mimi nakuuliza, mradi ni design and construct. Maana yako una design kilomita 1 au mita 500 unaanza na construct.
Ndio mheshimiwa.
Wakati una construct huku mbele una design.
Ndio mheshimiwa.
Na hiyo ni kwa ajili ya kusave time.
Ndio mheshimiwa. Ndio.
Mmejuaje cost ni bilioni 10 na kitu?
Zilikuwa ni estimates za awali mheshimiwa, tuliandaa schedule of requirement.
Kwa hiyo ninyi mmesign estimate ndizo mnakuja kumlipa huyo kwa estimate. Nijibu.
Mheshimiwa, ni kwamba tuliandaa schedule of material tukampatia akajaza.
Kwa hiyo na material mliziandaa nini?
Schedule of requirements tuliandaa sisi mwanzoni.
Kwa hiyo ni schedule of requirement, sio material.
Ndio schedule of requirement mheshimiwa. Kwa hiyo tulifanya feasibility study ya awali, tuka develop estimate ya mradi. Baada ya kudevelop estimate ya mradi, tukaandaa schedule of requirement tukampa akajaza cost zake ambazo anaweza kuzifanya kutekeleza huo mradi. Tukatangaza, wakaomba wakandarasi wengi, tukafanya evaluation yeye na akapata kwa gharama hii ya 9.4 billion.
Mradi una matenki mangapi?
Una tenki moja mheshimiwa, lita milioni 2.
Lina capacity gani? Lita milioni 2.
Ndio mheshimiwa.
Linajengewa wapi?
Kwenye kilima cha Kituntu pale juu
Na kutoka Kituntu mpaka hapa ni kilomita ngapi?
kuna kilomita 4 point kama 2 hivi.
Kilomita 4.2.
Ndio mheshimiwa.
Mabomba mnatumia ya diameter gani?
Tunaanza na bomba za 350 kuanza kwenye tenki, lakini anaenda kupungua mpaka kufika kiwanda cha Olam kule kwa lita 200.
Kwa hiyo kinachomshinda sasa hivi kudesign, amekosa mahali pa kupitishia mabomba.
Mheshimiwa, progress yake sio.
Mna design kitu gani? Kwa sababu mmeshajua mnaweka matanki Nyakatuntu, Jikatuntu, na yatakuwa na capacity ya lita milioni 2.
Ndio. Ndio mheshimiwa.
Mnajua maji yanatakiwa kuwa supplied mpaka kwenye kijiji hapa ambapo watu wana kiu, wanahitaji maji.
Ndio mheshimiwa.
Fedha zipo.
Ndio.
Kazi yenyewe ya kudesign and construct inamchukua miezi 7. Na hawa wa Mwanza nao ni hivyo hivyo. Hawa hawana certificate hata moja, walilipwa za mobilization. Hawa wamelipwa mobilization na wameshalipwa certificate moja, bado moja. Kwa nini wewe una certificate moja tu na kazi hiyo imefanyika 30%? Na wewe msimamizi wa maji upo hapa. Sasa na kuunganisha na wewe. Wewe Mchina na wewe, mmenielewa. Nataka mradi huu ndani ya hiyo miezi 13 uwe umekamilika. Lakini wakati mnafanya design and construct, muangalie pia cost ya value ya fedha. Inawezekana mkataba huu uliwekwa juu sana. Inawezekana uliwekwa juu kwa sababu watu hawakuangalia umuhimu wa pesa na value ya wananchi wenyewe. Mradi uishe, lakini na certificate za mradi wenyewe ziendane na uhalisia.